Ya Kilifi wamejitokeza ili kupokea huduma za ujauzito. Hafla hiyo imeandaliwa na idara ya afya ya Kilifi ili kusaidia kupunguza vifo vya watoto wakiwa wachanga. Hafla hiyo ambayo ilizinduliwa mwaka 2018 imewaleta kina mama pamoja na kuwafunza jinsi ya kujitunza wakati wa kujifungua.
Kina mama wajawazito kutoka Kilifi wamejitokeza katika zahanati ya Mnarani ili kupokea huduma za ujauzito.
Vile ambavyo unafaa kujitayarisha kwa uzazi.
Hafla hiyo ambayo imeandaliwa na idara ya afya ya Kilifi inalenga kuwaelimisha kina mama ili kupunguza vifo vya watoto wakiwa bado hawajazaliwa na wakiwa wachanga.
Huwa tuna watafuta wale kina mama kupitia kwa wale wahudumu wa nyanjani wa afya, wanawaleta katika kituo cha afya, wanaanza clinic, na baada ya hapo tunawaweka katika vikundi ambapo tunawafuatilizia katika mimba kwenye vikundi.
Amesisitiza kuwa vifo vingi vinavyoripotiwa vinafanyika kutokana na ukosefu wa huduma za kiafya.
Vifo vya kina mama ni mengi. Kuna wale ambao wanakufa sana sana kupitia kwa mimba ama wale ambao wanatoa mimba kwa abortion, na hao huwa wanakufa kule nyumbani, na wakati swali likiulizwa kule nyumbani, basi wanahesabiwa pamoja na wale ambao wanakuja kujifungua.
Akizungumza katika zahanati ya Mnarani, Miriti ameonya dhidi ya kutumia njia za zamani ambazo zinasababisha matatizo wakati wa ujauzito na hususan wakati wa kujifungua.
Wakunga wa nyumbani, unapata wale wakunga watamgeuza tu mtoto, na wengi sana ambao kina mama wengi sana ambao wameaga dunia katika hii kaunti ni kwa sababu ya hiyo hali ya kukana.
Charlotte Anzazi ambaye ni muuguzi katika zahanati hiyo amesema kuwa hafla hiyo imesaidia kuwaelimisha kina mama kuhusu jinsi ya kuwachunga watoto wao.
Open Maternity Day ni siku ya wamama ambao huwa tunatafuta wamama wote ambao wako na ujauzito kutoka kwa community, wanakuja. Wakikuja katika siku hii ya leo, lengo letu kubwa ni hao kwanza wajuane kama wamama wajawazito mtaani.
Anzazi ameeleza kuwa kina mama hao wametengwa katika vikundi viwili, kikundi cha kwanza kikiwa ni cha kina mama walio na miaka 24 kwenda chini, huku cha pili kikiwa cha kina mama walio na miaka 24 na zaidi. Kina mama hao wamepokea mafunzo kuhusu njia za kupanga uzazi, kwani wengi wao ni wasichana wadogo.
Manake baada ya wao kujuana, tutakuwa na vikundi, huwa tunawagawanya kwa vikundi viwili. Tukiwa group pamoja hivi, tunawapatia health education, tunawapatia mafunzo ya kuweza kuwafundisha kwamba mama akiwa mjamzito anafaa kukula namna gani, anafaa kufanya kazi zake namna gani, ni vitu gani hafai kuvifanya wakati wa ujauzito. So tunawapatia mafunzo. Pia dalili za hatari kwa mama mjamzito ni kama gani, tunawaeleza. So kila wakija, sisi tunawapatia leo peke yake, as they come the subsequent visit huwa tunawapatia leo, tutawafundisha kuhusu hii, kesho kitu kingine, kesho kutwa kitu kingine kama hivyo.
Cecilia Ndhambi ni msichana wa miaka 20 ambaye anatarajia mwanawe wa pili na amefurahia kwani ameweza kupokea mafunzo ya jinsi atakavyomtunza mwanawe akizaliwa. Rukia Kabibi ambaye ana miaka 19 pia anatarajia mwanawe wa pili. Akizungumza, Rukia amesema kuwa kuna uwezekano wake kutumia njia za kupanga uzazi baada ya kujifungua. Rukia amewasihi kina mama kutembelea kliniki wakiwa wajawazito na baada ya kujifungua ili kuzuia matatizo yoyote.
Leo venye nimekuja hapa nikapata wamama wengi, nimefurahia kupatana na wao, nimejifunza mambo mengi na nangoja mengi ya kufunzwa.
Nawaambia waje kliniki kwa maana huko kuna mafunzo na kuna kule unasaidika kinini. Vile ukipata mimba ukienda kwa kliniki unapata mafunzo fulani kule kupitia kliniki, na unasisitiza kwenda kliniki kupata hiyo mafunzo na tena kulea yule mtoto vizuri kwa yule kwa wenye kwa.
Grace Mureithi, LookUp TV.
Na waziri wa elimu anaye